Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka benki mbalimbali nchini ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Kilimo kutoa mikopo kwa vikundi vya kilimo ili viweze kupata fedha za kununulia matrekta, ambapo amesisitiza dhamira ya serikali kuimarisha sekta ya kilimo ili kwenda sambamba na azma yake ya kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Waziri Mkuu ameyasema hayo alipotembelea kiwanda cha kuunganisha matrekta Ursus Tamco Kibaha mkoani Pwani, ambapo amesema kiwanda hicho kinalenga kuboresha sekta ya kilimo nchini na kuongeza uzalishaji wa malighafi za viwandani kwa kuwa wakulima watakuwa na zana za kisasa. Amevitaka vyuo vya kilimo nchini kununua matrekta hayo kwa lengo la kufundishia wanafunzi wake ili wanapohitimu wawe na uwezo wa kutumia zana hizo vizuri na kwenda kuwasaidia wakulima katika maeneo yao. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa halmashauri nchini kuendelea kupanga matumizi bora ya ardhi kwa kutenga maeneo ya kilimo, uwekezaji, makazi, biashara na huduma za jamii, hivyo kuepuka migogoro ya ardhi kwa siku zijazo.
Tunatarajia kuzalisha matrekta 2400 ya awali. Vizuri, haya ambayo tumeona hapa bado ni yale ya awali. Tunawakaribisha kuleta matrekta zaidi na tunaamini mtaongeza matrekta zaidi. 2400 haya nataka tuhakikishie kwamba yote haya tutayatumia vizuri. Na sasa mpango ambao wizara umeweka wa kuanzisha vituo vingine vinane vya kuyasambaza matrekta kwenye kanda zetu zote, huo ndio mpango ambao sasa unaweza kutuhakikishia kwamba matrekta haya yatawafika wananchi kwenye maeneo yao.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC Mlingi Mkucha amesema wataunganisha matrekta 2400, haro 2400 na majembe 2400 katika kiwanda hicho ikiwa ni mkataba ya awali.
Ili kwamba sasa matrekta kutoka bandarini yatakuja moja kwa moja hapa na shughuli zote za kibandari zitafanyika hapa za customs. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana, itatusaidia kupunguza gharama.
Sasa kutokana na changamoto hii tumefanya mazungumzo na Wizara ya Nishati na Madini, walikuja ofisini na wataalamu wetu, tumekaa ili kuona namna ya kuaddress changamoto hii ya umeme katika mkoa wetu wa Pwani. Taarifa ambazo tunazo na takwimu halisi kwamba demand ya umeme katika mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, demand kwa maana ya umeme wa domestic lakini pia na umeme wa industrial ni megawatt 60.
Mara baada ya kutembelea kiwanda cha kuunganisha matrekta, Waziri Mkuu pia alitembelea eneo la uwekezaji la Kamal lililoko katika kata ya Kerege wilayani Bagamoyo.